Bana, mimi naendelea kukushukuru kwa wewe mdau ambao unasikiliza 93.0 Jogoo FM, bado umeendelea kuwa na King na Swag zake ndani ya Power 93. Shout out nyingi kwa sababu nina mtu mwingine ambaye amekuja kuitambulisha kitu kipya. Nafahamu kwamba yeye mwenyewe na huyu anajiita best msanii wa Bongo Flava kwa hapa mkoa wa Ruvuma. Alikuwa pande za Dar, ni mshikaji wangu ambaye alikuwa pande za DSM, lakini aliniambia King, nataka nije Songea niwaambie wana Ruvuma kuwa kuna kitu kipya ambacho nimekuja nacho ili kuwaaminisha kuwa mimi ni msanii mkubwa. Tumetoka kumsikiliza Tino Vince ambaye yeye amesema ni msanii mkubwa wa H to the OP, A to the IP. Kwa sasa hivi niko na msanii mkubwa wa Bongo Flava anaitwa Bless TZ, na track ambayo tulianza nayo umesikiliza ni ya Bless TZ, inaitwa Kiko Wapi. Bless TZ my man,
Oi oi, kama mwanangu, nakwaje?
ni aje? Shwari, wana Ruvuma wanakusikiliza for the first time.
Hata mimi niko tayari kuwapa kile ambacho wanakisubiri.
Bana, tuko na msanii mkubwa wa Bongo Flava kwa mujibu wa maneno yake.
Ah, sio maneno, hata vitendo pia vinaongea na hali halisi.
Bana, kwa siku ya leo nimekutana na wasanii ambao wamechukua vyeo vyao tayari, viti vimeshachukuliwa tayari. Tuna kiti cha hip hop Songea kimeshachukuliwa, cha Bongo Flava Bless TZ kashakichukua. Sasa wengine waende wapi ndugu zangu? Mnataka waende wapi?
Ah, watakuja nyuma, waje na vitu na sio maneno.
Watakuja nyuma. Kitu gani kinakuaminisha au kinakufanya Bless TZ uone kuwa ni msanii mzuri na bora wa Bongo Flava ambaye kwa hapa Songea bado hujaona msanii ambaye anaweza kafikia kile kiwango ulicho nacho?
Naomba kama niweke sawa kidogo hapo Kingabe.
Yeah.
Mimi sijatamka kwamba mimi ni the best kuliko wote, ila mimi ni the best na ninafurahia kuwa na wasanii wenzangu nao pia kama watafanya the best zaidi, ila mimi najikubali kuwa ni the best kutokana na zile kazi ambazo nimezisikia za wenzangu hapa Songea.
Yeah. Okay. Ndio. Ndio. Yeah.
Nilikuwa na shauri wafanye zaidi, kwa sababu moto naowasha sio moto wa masiara.
Hivi kumbe kazi zao unazisikiliza ndo zinakufanya uone kuwa ni the best, eh?
Yeah, of course kuna baadhi ya wasanii ambao kidogo nawafuatilia kwa hapa Songea kidogo naona wanawakilisha vyema vizuri, yani wanafanya vizuri, yani wanaingia, yani wana yeah.
Wanajitahidi, wanaingia kwenye game. Unadhani changamoto gani zinawakabili mpaka wanashindwa kuwa the best kama vile wanavyohitaji wenyewe?
Mimi nahisi jiografia yetu ilivyo, hakuna ile motivation ya music, yani hakuna support zidi ya wenyewe kwa wenyewe tu, hapa kwa hapa.
Yeah. Ndio.
Sasa kila mmoja anatafuta tundu moja, ambapo mtu mmoja kama anapata nafasi hawezi kuwashikilia mikono na nani pia na wenzie.
Ndio.
Pia na sababu nyingine kubwa inapelekea wengi yani kushindwa kukubali kwamba wana mapungufu, pia na kukubali ile kukubali kukosolewa.
Wenzake. Ndio. Ndio.
Iko ni kilema kikubwa sana kwa wasanii wetu hapa Songea, wana ulemavu huo wa kutokubali yani ile kukosolewa.
Ndio.
Wakiwa wanakubali kidogo, nafikiri watainua muziki.
Umeshajaribu labda kujitahidi labda hata kumuelewesha ama kumkosoa msanii wote wa Ruvuma alafu ile outcome yake ikawa tofauti kabisa?
Kwa kweli sikupata nafasi, ila nilijaribu siku moja kuongea na msanii mmoja, tena huyo jina lake Jose Boy, maana niweke wazi kabisa, huyo ni msanii ambaye ni kweli mtu ambaye tumesoma shule moja, na nimemsikia leo ameachia ngoma yake, na ni leo kwamba anafanya show sijui wapi Tunduru.
Joseph Boy, yeah. Yeah, anafanya show Tunduru.
Nimesikia huyo naye kuna baadhi ya mapungufu, na nashukuru kidogo Jose Boy ni mwelewa.
Ndio. Muelewa.
Kwa hiyo siku ni siku nazidi ku improve.
Kubadilika, ndio.
Kwa hiyo Jose Boy kidogo ni mwelewa, ila asilimia kubwa ya wasanii wengi wanaotokea hapa mkoa huu kidogo naona bado hawajakubali kusikiliza vile ambavyo huwa wanashauriwa na sisi wengine ambao tayari sisi wengine ambao tayari sepa kwenda nje.
Ndio. Kwa siku ya kesho labda likapatikana darasa tukawaita wasanii wote wa Ruvuma ambao wanafanya Bongo Flava.
Naam.
Alafu tukawaambia Bless TZ huyu hapa kuna maneno nataka kuwapa. Maneno gani ya muhimu utaanza nayo?
Muhimu yani hasa kubwa ni yani ni kukubali kukosolewa. Hilo ndio somo langu la kwanza kabisa.
La kwanza, topic kubwa.
Cha pili kabisa ni kukufundisha kwamba utambue kwamba je, una kipaji kabla ya kupenda kitu.
Ndio.
Je, una kipaji hicho?
Okay.
Ukigundua kuwa yani kwamba wewe sio mwenye kipaji, basi jaribu kutafuta kitu kingine. Ila kama unagundua wewe una kipaji, basi jaribu kukipenda kwanza.
Ndio.
Ukikubali kukosolewa pia na kukipenda kile kitu na kujitoa, Pia kuwa una nidhamu, utakuwa unazidi kuimprove siku hadi siku.
Hivi unataka kuniaminisha kuwa kuna wasanii ambao wana vipaji, hawana vipaji, alafu wako wanafanya muziki?
Nafikiri hicho kitu nimeshakishuhudia sana katika mikoa mbalimbali ambazo mimi nimeenda, nimeshuhudia.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu kipo. Nafikiri mwenyewe hapo unalifahamu. Unajua kweli? Hujui au?
Msanii ana kipaji alafu anaimba.
Anapenda tu. So yule mtu yule kama anakipenda kitu fulani, lakini kwa bahati mbaya hata afanyeje bado
Anapenda. Ndio. Mimi mtu kama huyo nikikutana naye nitamwambia muziki una mambo mengi. Muziki kuna kupiga drums, kuna producer, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya pembeni ya muziki ukawa miongoni mwa watu wa muziki.
upo sahihi. Lakini je, una kipaji cha music?
Oh.
Unapozungumzia music maanake ni kote kote, piga drums, ila wewe unakipenda tu, unakipenda.
Unaweza ukawa hata hicho kipaji hauna hata cha kupiga drums. Bwana bwana. Kumbe kuna mambo mengi yanaendelea kwa wasanii bwana.
Ni mengi tusema, tukiyasema mengi hapa tunakaa Bless TZ anawasema wasanii wenzake wanasongea.
Lakini si kuambia ukweli.
Ukweli ni mgumu, unauma.
Ukweli, unajua ukweli unauma, lakini ukweli ndio ni mafanikio. Kwa sababu njia ambazo Bless TZ anazisema sasa hivi kwa msanii yote akijaribu kuzipita ni njia ambazo zitamtoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa sababu mtu yote ambaye anasikia mvua imemnyea, ishamnyeshea.
Ndio. Ni kweli?
Mimi hapa imeninyea.
Ndio.
Hatua nilopiga saizi hapa sio kawaida, yani sema vipi kwamba nimeisotea sana na nimekubali kuwa mjinga kwa watu wote. Ndio maana leo kidogo nimefika sehemu ya hii hapa maana leo.
Bana, kwa ambaye hamjui Bless TZ tulikuwa naye last time hapa hapa kwenye Power 93, alitambulisha kuna track yake mpya aliitambulisha, na sasa hivi amekuja na track nyingine. Ni miongoni mwa artist ambao wanawakilisha vizuri Songea pande za DSM, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wanathamini sana kipaji chake. Assume mtu katoka Dar es Salaam amekuja Songea kwa ajili ya interview.
Naam.
Kwanza kweli tunakupongeza bana.
Na makofi kwa makofi.
Bana, kupitia 0764 91 68 63, 0764 91 68 63. Tunahitaji makofi ya kumpongeza Bless TZ kwa hilo, kwa sababu ameonyesha jinsi gani ana uchu na mziki, jinsi gani anahitaji kufanikiwa na mziki. Na that's why anakushauri wewe msanii ambaye unaingia kwenye game, usikate tamaa by the way kupitia haya tunaosema, ila ni ukweli. Ukweli kweli unauma. Lakini inabidi uambie ukweli ili ubadilike.
Naam.
Na ukibadilika utafanikiwa. Utakuja siku kumkumbuka Bless TZ alishasema, King walikuwa naye kwenye Power 93 wakasema. Kuna washikaji zangu waendelee kunicheki tu, mimi nitakuja kusoma comment zenu. Endelee kunicheki, nitakuja kusoma comment zenu kupitia 0764 91 68 63.
Naam.
Bless TZ, ulikuwa na muda gani hujafika Songea? Kwa muda gani ulikuwa hujawasili huko?
Songea kiukweli toka 2012 mimi nilihama hapa.
Ndio.
Nilihama shule, nilipata matatizo kidogo. Kwa sababu mimi nilikuwa ninasoma shule ya sekondari na Mabengo hapo. 2012 toka nilivyohama ikawa ndo nimehamia mazima Dar es Salaam, ndo makazi yangu akawa huko.
Ndio.
Ila nilikaa kama miaka 6 hivi. 2018 ndio nikaanza zile movement za kufika Songea kurudi, kufika Songea kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni miaka 5 almost. Yeah.
Tangia umekuja umepata nafasi ya kuzunguka zunguka au kuzurura kwa maproducer kuona utofauti kidogo, ama bado tuko vile vile?
Tokea nimefika nimepata nafasi ya kukutana na yule producer mkubwa ambaye mimi namkubali kwa hapa Songea, japokuwa sijaona wengine ila huyu D Baba kwangu mimi ni mjeshi, yani Songea namuona kama vile ni mwamba, yani sijui nimzungumzieje, lakini D Baba kwangu mimi ni bonge la producer.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, ndio, yani huyo ndiye ambaye nimepata bahati ya kukutana naye pia na kufanya naye kazi na kumkubali pia.
Ndio. Ulipoenda kwa D Baba uliona tofauti gani wa Songea sasa hivi kimuziki na zamani kidogo?
Kwa kweli ile miaka wakati bado tupo Songea ilikuwa kama unasikiza mziki unajua kwamba hii ni production inatokea wapi?
Ndio. Songea.
Songea. Kwa maana nani za hizo kuna Sosizo Records pamoja kulikuwa kuna Jita Records ile ya Mr.
Ton
T Touch kabla hajaondoka.
hajaondoka.
Zote zile mimi nimeshuhudia na nimeingia kule.
Ngoma ukisikia unajua kwamba hii ni ya wapi?
Songea.
Songea. Lakini sasa hizi hapa kidogo sijajua kwa hao wengine wanaitwa Chuga Black Junior nani, ila huyu D Baba ndiye ambaye nimebahatika kukutana naye.
Black Junior. Ndio. Ndio.
Kwa kweli jinsi ambavyo amenitreat ni yani mimi sikumchukulia kama producer wengine, nimechukulia kama yani yale maproducer wangu wakubwa ambao mimi nawajua.
Umepata ile treat ambayo ulikuwa hujaipata kule. Ndio. Producer wakubwa.
Yeah.
Neno la kumwambia D Baba.
You are the best. Endelea kukaza.
Ndio.
Fanya hivyo hivyo.
Bana D Baba, neno lako kutoka kwa Bless TZ hapa, neno zito sana. Inabidi ulichukue alafu lihifadhi. Mtengenezee hata nanilio. Utengenezee inaitwaje ile ambayo ya picha frame. Neno la Bless TZ. Ukiamka asubuhi unaliona. Ukiamka asubuhi unaona, mbona itakusababisha ufike kwenye mafanikio? Sawa, tuko na Bless TZ hapa kupitia 0764916863. Kama una swali ambalo unatamani kumuuliza Bless TZ, muulize. Pia kupitia mitandao yangu ya kijamii Facebook kule natumia King Albe, Instagram kule natumia King_Albe, Twitter kule natumia King Albe, lakini TikTok kule natumia @KingAlbe26 ama King Albe 26. Tupisha komenti yako. Niko na Bless TZ, tunapiga story kwa sababu amekuja kwa ajili yetu, amekuja kwa ajili ya Wanaruvuma kutembelea 93.0 Jogoo FM, lakini pia kufanya survey ya mziki wa Songea umekuwa kidogo ama bado ataendelea kulishika game la Songea kwa muda mrefu, kwa mujibu wa maneno yake. Unatamani kulishika game la Songea kwa muda gani, ama hutaki kuwa kama Haji Manara?
Naomba nisinukuliwe vibaya kidogo.
Ndio.
Naomba tu kifahamike kwamba napenda sana wasanii wanaotokea hapa.
Ndio.
Tuzidi kufanya vizuri zaidi ili tuweze kuwakilisha, kwa sababu bado kuna wawakilishi wachache sana.
Huko mbele
Na waliotokea Songea wenyewe wakifika kule Dar huwa wanakataa kwamba sisi sio wasanii wa wapi, sio wasanii wa Songea.
wanabweteka tena. Okay. Kumbe ndo tabia yao.
Hicho kitu mimi sikipendi kabisa, yani kimeniumiza sana.
Kwa hiyo anatoka huku vizuri, anafika kule akishafanikiwa.
Akifika Dar akishafanikiwa, asa hicho kitu mimi ndo nakikataa.
Ndio. Na ni kweli, kwa sababu Songea ni moja kati ya sehemu inatoa vipaji vingi sana.
Alafu bado inasahaulika.
Inasaulika. Kwa nini sauliki?
Hicho kitu mimi hapa, japokuwa bado sijawa msanii mkubwa kihivyo, lakini ninapenda sana. Kama sio mimi basi yani kwa kitu chochote kile, yani msanii yoyote ambaye anatoka Songea awakilishe vizuri na asiisahau Songea.
Unadhani ni sababu gani zinasababisha labda hawa wasanii wakifika kule wanaikataa, wanakataa nyumbani, wanakataa walipotoka?
Kwangu mimi naona ni upuuzi. Wasanii hao wote ni wapuuzi.
Ndio.
Wanaoweka Songea ni wapuuzi. Na laana inawajia soon.
Yaani inawajia sana, lakini sio jambo jema. Nyumbani unapakataaje?
Yeah.
Tengeneza legacy tu huku nyumbani. Unajua ukitengeneza legacy nyumbani, siku ukija nyumbani ukifanya show, utajaza, utaonyesha kitu watu wa Dar waliokuwa wanakuchukulia poa kuwa huyu jamaa kwao ni mfalme.
Yeah, upo sahihi. Yeah. Yeah.
Sasa unakataaje ufalmeni?
Yeah.
Utakuwa mtu tofauti sana bana. Tupapende kwetu bana, tupathamini kwetu. Kwa hiyo msanii ambaye unatusikiliza, usije ukafanya kama hao wengine ambao Bless TZ anasema anakutana nao kule wanapakataa kwao.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Wapende kwenu, fanya mziki mzuri. Ukifanya mziki mzuri, mimi na hakika mziki mzuri ukifanya, mbona utatambulika tu.
Yeah.
Utatambulika tu. Fursa ambazo umekutana nazo da, kuna mshikaji nilikuwa napiga naye na story anaitwa Kizobi, hakunijibu vizuri swali langu. Nimuuliza vizuri sana.
Ndio.
Yeye yuko Dar es Salaam na wasanii wengi wanaamini kwa watu wasanii ambao wako Dar es Salaam wanakutana na fursa ndefu sana au fursa nyingi za kukutana na mastaa ambao mkikutana nao kule studio kuna utofauti wa maisha ambao mnaishi nao. Tofauti pale kwa D Baba. Kule kwa D Baba umeenda Monster Record, hujakutana na star yote mkubwa. Ni utofauti.
Yeah.
Sasa we Bless TZ unaweza ukaingia studio ukiwa kule Dar es Salaam ukapishana na star. Sasa nilimuuliza utofauti huo unamtofautishaje yeye na msanii wa Songea?
Cha kwanza mimi hapa naomba nieleweke.
Ndio.
Mimi kama Bless TZ, kwangu mimi hapa Star ni msanii ambaye ninamkubali mimi.
Ndio.
Yeah. Nimebahatika kukutana na wasanii ambao nawakubali mimi.
Hongera.
Alafu na pia kuna baadhi ya vitu nimejifunza kwa sababu nimewashawishi mimi kutaka kujua. Na hao pia jinsi ya kuwateka, maana huyo nani sijui Kizo nani?
Kizo.
Nilimsikia anasema kwamba kukutana sio na kina Rayvanny ni ngumu. Mimi namba salamu kwamba sio ngumu.
Ndio.
Wasanii wakubwa sio wagumu, ila wanataka uwatambue kwamba wao ni wakubwa. Kama utanao lazima uheshimu wametokea wapi, kwa maana ya pesa, pia na muda.
Okay. Ndio.
Ukiuthamini hivyo, watakusikiliza tu, watakupa sikio tu. Ila kama wewe unawachukulia poa tu kwamba oh blaza, afu kama anakoshia wewe
Unaachana
pia unamgia lawama. Fikiria muda walio kupoteza, pesa waliopoteza.
tumia wale invest. Wewe ndio kwanza unaingia.
Lazima uheshimu hicho kitu ili uweze kupata nani yako.
Ndio.
Au kama uwezi, fight mwenyewe kwanza. Ukifight mwenyewe kwanza, wao wenyewe watakuona. Kwa hiyo kukutana na wasanii wakubwa ni easy, ila ukitambua nafasi zao tu watakusikiliza.
Hivi mara yako ya kwanza kukutana na msanii ambao ulikuwa unampenda wewe kama ulivyosema star. Star ni yule mtu ambaye anakuinspire wewe kama Bless TZ ambaye ndio star wako. Mara yako ya kwanza kukutana na ile moment ilikuwaje?
Kwa kweli kuna uoga fulani hivi, niko nimejisikia kuna uoga fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Na mwanzo mimi nilikuwa kama hao ambao nazungumzia. Niliwachukulia poa pia na nawalaumu. Sawa, nawalaumu bro, mbona hivyo bwana, nini saidie. Lakini nilikuwa bado sijapewa yani ile bado sijapewa somo.
Yaani kuna somo hujapata. Ndio.
Basi toka nimelipata nikaacha kulaumu kabisa, nikawa na fight mwenyewe na kuwaonesha kwamba wao ni mabro na wamesha fight. Kwa lazima niwatafutie nafasi zao kwa maana ya pesa, muda, kama nilivyozungumza, pesa na muda. Yeah.
Hawapendi linki linki ovyo ovyo. Hicho ndio kitu nilichogundua.
Wanapenda ila kama unatambua pia nafasi zao.
Uwepo wa nafasi yao. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji kwanza utambue nafasi yao.
Au tuke mfano ni Albe, sawa?
Ndio.
Leo wewe King Albe ambao bado kidogo haujafikia level labda za labda kina Bidazen, sawa?
Ndio. Yeah. Yeah.
Hakuna ambaye anakuzungumzia sana.
Of course.
Sawa?
Ndio.
Unapambana hivi leo.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Unapambana muda fulani, unapambana mwenyewe. Baadaye mtu anakuchukulia simple kwa babe, ampigie bwana wenzangu uko vipi? Wakati unakumbuka wakati wewe nani, umepoteza muda na hela.
Umehustle muda. Yeah.
Kile kitu wewe lazima kitakutia pressure. I say mbona vipi mimi tuna hizo hizo mimi na safa sijawahi kumuona leo mimi nishapata nafasi ndo nani? Kwa hiyo sipendi shobo. Lakini mtu ambaye anakuona muda huu na anakuona pia na anakuchangia mawazo, hela pia, baadaye huwezi ukamsahau.
Yeah. Yeah, of course.
Hiyo ndio sababu ya mastaa wengi kuja kutusahau sisi wengine ama unaona? Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo siwezi mimi nikamlaumu mtu ambaye kafanikiwa.
Kwa hiyo njia sahihi ya msanii ambaye tuseme kwa mara ya kwanza anakutana na msanii ambaye amemzidi uwezo, labda kamzidi kwenye pesa, kamzidi pia kwenye jina, pia hata kwenye muziki. Njia ya kwanza anapokutana naye mara ya kwanza, kitu gani cha kwanza ambacho anatakiwa amwambie? Yaani neno la kwanza ambalo anatakiwa amwambie ambalo at least litamfanya yule msanii kumuona kijana ana kitu.
Kwa mimi uelewa wangu, yani kwa kupitia wasanii wetu Bongo, sawa, maana mimi tayari ninawafahamu, ndo mimi ndo naishi nao.
Ndio. Yeah. Unawafahamu. Washakuwa rafiki zako sana.
Kwa hiyo mimi nachoelewa, mara ya kwanza kabisa lazima uoneshe tu kwamba wewe ni nani, wewe ni mdogo na unawakubali.
Ndio. Ndio.
Hata kama bado umeona, lakini yani onesha ile kama unamkubali.
Ndio.
Na ukubali, unamkubali pia, unamwagia masifa na nini, shobo shobo hapa na pale.
Yeah. Ndio.
Ndicho kitu ambacho wasanii Bongo ndio wanakipenda.
Oh.
Shobo siku nyingi. Pia kingine uwezo.
Uwe nao.
Ukiwa na uwezo kidogo inakuwa rahisi kukubeba.
Ndio.
Uwezo. Pia nakuwa creative. Ukiwa mbunifu nini, pia hiyo inakusaidia. Lakini sio mtu uwezi alafu bado una shobo ambazo hazieleweki.
Una hazieleweki.
Kama mtu unamjua sana, Abe kwa mfano eti sifahamu ulipotoka, leo umekuwa star. Abe namjua mwanangu ni kitambo sana.
Utabaki kusema unanijua.
Alafu kumbe umjui.
Unijui.
Lengo ile inakuwa sio nzuri.
Kumbe kuna vitu vingi sana wasanii wanatakiwa wajifunze.
Ambapo mimi pia nimejifunza.
Umejifunza. Basi kuna nafasi nzuri kwa wasanii ambao sasa hivi wasogee pale kwa Monster, kwa sababu unaweza kupata bahati ya hichi kipindi kukutana na wewe, kuna madini ambayo utawamezesha.
Yeah. Kwa kweli waje pale kwa D Baba Monster.
Ndio.
D Baba ni producer mkali sana ambaye sijui kwa nini mpaka leo yani sioni kama ana moto, ila ni mkali sana. Mkali kama yani kama unafikiria. Wasogee sogee pale wasanii. Najua kuna baadhi ya vitu wataviona na watajifunza pia.
Na pia urahisi wa collab atapata. Bless TZ yupo bana.
Urahisi kolabo kwa level yangu mimi hapa. Sisemi ni level kubwa sana.
Ila unaangalia.
Ila kwa kweli hapana.
Ndio.
Yaani siwezi nikawa rahisi.
Ni ngumu kuwa rahisi.
Okay. Si ndio maana kwa star, kwa hiyo wakikutana na wewe, wewe pia mimi na ndio.
Yaani ni ngumu kuwa rahisi. Mimi hapa cha kwanza, mimi siangalii pesa.
Ndio.
Sawa? Kwa kweli mimi hapa kwa level yangu nilofikia, sio level kubwa.
Ndio.
Ila mimi level ya wasanii ambao anafanya kweli tu basi.
Uko real kwenye muziki.
Ukiwa unafanya kweli, kweli yani ile kweli.
Kutoka moyoni.
Una talent kweli.
Ndio.
Ni simple sana kufanya.
Na ndio maana nakwambiaje kwa zile principle ama zile rules ambazo umetuambia kwa msanii ambaye anakutana na msanii mkubwa kwa mara ya kwanza anatakiwa vifanye.
Yeah.
Pia na imani pia na wewe sasa hivi zinatakiwa zikufuate.
Yeah.
Kuna wasanii ambao sasa hivi wanatakiwa kukutana na Bless TZ, wajue pia tunatakiwa tuongeaje na Bless TZ.
Yeah. Yeah.
Sio unaanzia tu from nowhere.
Yeah. Ukimchukulia simple msanii unakuwa hata kufanya kazi unafanya kazi. Lazima uwe mwoga ili kazi yako iwe kali zaidi. Na mimi hapa kusema kweli ni rahisi sana kugombana na mtu kwa sababu sipendi ujinga katika muziki.
Ndio. Ndio.
Yaani namna kufanya, yaani sitaki ile kuzoeana. Kama kuzoeana nje, lakini tukiwa ndani ya studio ni kazi tu, sitaki masiara. Ili kazi iwe nzuri. Ndio maana kazi zangu nyingi ukizisikiliza ni kazi ambazo ziko very serious.
Msanii gani ambaye ni star kidogo kwa pande za Bongo ulishatamani kufanya naye collab alafu kama kona kona zikawa nyingi sana?
Ah, kona kona.
Ndio.
La, inanisikitisha sana kumzungumzia kwa sababu hata nikimzungumzia bado nampa jina. Kwa kweli yaani kama kuna mtu wewe uende unamuelewa sana, unamkubali sana, alafu baadaye anakuvunja moyo.
Ndio. Of course, yeah.
Unajua ile anakuvunja moyo kana kwamba yani mmeshaongea, alafu baadaye anakukata maini.
Ndio. Yeah.
Huwa unaikuta unamchukia ghafla.
Ndio.
Mimi simchukii, ila nimeamua kufanya maisha yangu, sitaki hata kuzungumzia.
Yeah.
Ila kuna wasanii baadhi ambao bado wana tabia za bado za kishamba. Mimi nimeonyesha kumtambua yeye nani, kwa maana kuzingatia muda wake, pia na hela, nikamtafutia hela yote aliyozungumzia, pia na kazi amesifanya, ila haji kwa wakati, anasumbua.
Ndio.
Nikaamua kuachana naye, nikaamua kubadilisha ile nyimbo niimbe mimi na B2K ambayo ndo tunakaribia kumalizia.
Ah.
Yeah.
Ah, kwa hiyo kila kitu umempa lakini bado akazingua.
Yeah, basi nikamwachia tu. Kama ni hela nikamwachia, sema fresh basi. Yaani kuna siku ipo tu.
Iko siku tu.
Na leo naona kama vile amepoa. Okay, yaani anaitwa Baraka. Baraka kwa jina langu ndio.
Ah, Baraka da Prince. Baraka da Prince watu wengi wamekuwa wakilalamika kuwa anakunja. Wengi wakilalamika Na wanajua kama anajisikia fulani.
Sio swala kunja. Yaani tuseme kama ile mimi silaumu sana, hata kwamba amechanganyikiwa fulani kama ana stress.
Kwa nini?
Kwa hiyo mimi
Alafu kweli Baraka nimeona hata vitu ambavyo amevifanya hivi katikati hapa.
kwa sababu Baraka alikuwa ni brand, alikuwa ni icon.
Ndio. Ndio.
Afu ghafla ikaja kushuka. Kwa hiyo ana stress.
Na ilishuka pale ambako King Kiba sio alikuwa anataka wamsaini King Music, sijui akajifanya ndio msanii mkubwa.
Sababu huwa zinakuwa nyingi, lakini huwa ni kwamba alikuwa juu baadaye akashuka. Kwa hiyo ana stress. Kwa hiyo mimi silaumu kwa hilo. Ila nimeamua ku move on. Nipambane na wasanii ambao wanafanya nakubali. Kwa kweli mimi B2K na mkubali. Anaongeleka. Na wala
Latamkika bana.
kusema sawa.
Na ulipomfuata B2K, alipo kuipokea nyimbo alipokeaje B2K kwa upande wake mwenyewe?
B2K.
Ndio.
B2K bwana naye pia kuna kasoro fulani alikuwa nazo kabla ya hapo. Maana kabla ya hapo nilimDM.
Ndio. Yeah.
Akubali akanijibu. NilipomDM nikamwambia naomba nikucheki WhatsApp. Akaniambia poa. Una namba yangu? Nikamwambia ndio, ndio nayo. Nikamcheki WhatsApp. Nikamwambia mimi Best Z hapa. Unaona? Nikamwambia naye akaniambia mimi hapa kufanya kazi hela. Nikamwambia poa. Hela sawa, lakini isikize kwanza ngoma.
Yeah.
Wewe hapana, wewe kama wewe hapo ngoma nasikiza, lakini hela nikamwambia sawa, hela sio issue. Sikiliza ngoma.
Ndio.
Umeikubali? Nikamrushia, akasikiliza, akakaa kimya. Baada ya siku mbili akapiga simu mwenyewe.
Ndio.
Bwana, nimeelewa sana hii ngoma. Njoo tufanye kwanza. Tukatoka tukaenda kufanya kwanza. Nikamwambia hela nitamgea tu kama nitaipata.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza alikubali talent kwanza.
Kwa hiyo basi ikawa rahisi kwa sababu nimeonyesha pia na mkubali juhudi zake ambazo anazofanya.
Unamkubali.
Kweli kuzungumzia B2K kwa South Zone yote hii.
Na mwaka jana tulikuwa naye hapa Jogoo FM, alikuja alitutembelea, tulikuwa tuna tour yetu moja.
Na
Tulikuwa naye na ni kweli kwenye ile tour tulijitahidi kuna kujaza watu.
yeah,
Jinsi gani pia anaonekana na nguvu.
ana nguvu sana. Ana bidii pia.
Ana nguvu pia. Ana bidii.
Ndio maana nimemuonesha kwamba bro, wewe una bidii. Kwa hiyo
Je, Fobi, kuna kitu umekiandaa kuhusiana na Fobi pia, maanake ni wakwetu wa nyumbani?
of course japo naye pia alinisumbua sana.
Bwana. Fobi naye anasumbua.
Yani mimi simlaumu kama unavyosema, kwa sababu si alipambana, mimi sijui mpaka amefika pale.
Amefika ni kweli. Hujui alitumia mbinu gani?
Pambana na hela nyingi. Kwa hiyo kuhusu yeye kunikost mimi nimeona niize.
Ndio kweli. Ilikuwa ni haki yake.
Japokuwa tu nimeomba bro, hiyo unazungumzia hiyo sina ni kubwa sana. Ila wewe una thamani ya kulipa zaidi ya hiyo.
Ndio.
Kwa jinsi ambavyo wewe umehaso.
Umeanza kweli.
Ila mimi naomba uniruhusu nikutafutie hii kwa sababu ndio na uwezo nao hiyo.
Ndio.
Aliridhika na yani yeye karidhika na maelezo yangu.
Ndio.
Kwa hiyo pale nini? Nilifunza kwamba nimemuonesha kwamba nimetambua. Ndio maana ikawa simple.
Umempa credit zake. Sisi huko kwenye waandishi wa habari tunaambiwaga credit. Ulimpa credit zake bana.
Kwa Fobi ni msanii ambaye kwa kweli kwa wasanii wanaotokea Songea mfano pia, kwa sababu
Na bado anaandika mashairi mazuri.
ameonesha kwamba yani ameshapambana, ameshapenya.
Ni kweli.
Kulikuwa kuna wengi, kuna ile kundi la GCB lile kile lake walienda baadaye wakapoa.
Yeah.
Kuna kasoro zilizosababisha, lakini uwezo wote wanao wale. Ile kuna kasoro fulani ambazo hawataki kubali kwamba wao bado wanahitaji nini? Wanahitaji ile kubustiwa, lakini wao wakaenda kuvimba.
Bustiwa.
Walivimba Jilaki na mimi namuelewa blaza yule. Nilikuwa namfuatilia sana, kuna ngoma yake fulani hivi ile. Umenipa pilau kidogo nionje, mara ukanita kama dili nijie niage, roho inaniuma sana. Ile ngoma ile ni kali sana. Ilikuwa inaenda sana, lakini sijui ilikuwaje. Na mimi nafikiri issue inakuwa ni yeye mwenyewe na wala sio nyimbo.
Ni yeye mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe ya.
Bana, tambulishe track yako ambayo Bless TZ umetuletea bana. Stories zimekuwa nyingi, tunaweza tukaongea mpaka kesho hapa.
Na kweli. Bwana, hii track nimeiandika kwa hisia sana na ni funzo kubwa sana. Inaitwa Utakonda.
Yeah.
Nimefanya kwa Zesti, nimefanya na rapper mkali kutoka TZ kwa sasa ambaye anakimbiza, anaitwa P Mawenge.
Bwana, that's true.
Nafikiri wengi wanamjua. Ni memba wa kikosi kazi ya P Mawenge.
Yeah, kikosi kazi.
Nafikiri track inaitwa Utakonda.
Bwana, Utakonda kutoka kwa Bless TZ akiwa na P Mawenge. Hii hapa inasikika kwa mara ya kwanza kupitia 93.0 Jogoo FM, kupitia 0764 91 68 63, 0764 91 68 63 ndio kodi ambayo unaruhusiwa kutoa comment kabla tujaja kumalizana Bless TZ kutaja mitandao yake ya kijamii, lakini enjoy lidude hapa kwa sababu ni likali sana mazee. Sikilizeni.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Vipi kwani mbona nakuita unauchuna? Why? Kwani ni nani alosababisha umenuna?
Yeah!
Why? Au kilisa nimechelewa, nimechelewa nyumbani, hilo siwezi bisha, nilizidiwa na kazi kibaruani, narudi nimechoka, nimezidiwa, sijui alipoke nani, jua unanitisha, niko na furaha mwenzangu na kisila. Basi sasa nimekuja uniambie nini kina kuvuruga, usilie. Basi sasa nimekuja uniambie nini kina kuvuruga, usilie. Utakonda bule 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 bule, utakonda utakonda utakonda.
Mawenge!
Sema siku ndoa yetu nitabaki mimi nawe,
Yo! We got a Bless Ladies and gentlemen, hii track ambayo unasikiliza ni ya kwake, the best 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 track.
Wewe ndo na nafasi usipagawe, ya nini nikutese uendelee kuvisha pete kwa kuhisi labda siko job, niko na vicheche au bado nipo kazini, mume wako napambana, napiga overtime tupate pesa za maana, na kuheshimu sana wewe ndo mabebi mama, so punguza wasituliza moyo,
Nakwambia msikilize Bless TZ pale. Yeah. Yeah.
Unasikiliza Jogoo FM.
relax, yasikize sana maneno ya majirani wanaopenda kusikia ukinitahani, tulinde ndoa yetu na kukwepa mashetani, kukuchiti wewe ni kitu sitofanya abadani.
Basi sawa, nimekuja uniambie nini kinakuvuruga, usilie. Basi sawa, nimekuja uniambie nini kinakuvuruga, usilie. Utakonda, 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 utakonda.
Yeah. What it is, man.
Punguza wivu. Mimi niko job bwana. Bless TZ. P Mawenge. Bule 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 bule.
Takonda.
Bule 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 bule.
Takonda.
Bule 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 bule. Bule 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 bule. Yeah.
Bana, ni track kutoka kwa Bless TZ, umesikiliza akiwa na P Mawenge, inaitwa Utakonda kama ulivyosikiliza ladies and gentlemen. Bonge la track imekuwa ni blessed sana kwa sababu tumeona kitu alichokifanya na mmeamini. Sasa tuko na Bless TZ kwa sababu track aliyotuletea ni track kubwa, mmesikiliza. Kuna washikaji walikuwa wananiambia tunataka tusikize track kwanza ndio tutoe comment. Sawa, ngoja nikasome comment zao. Anasema nitoa Rajavina kutoka Mkuzo, anasema hilo dundo ni noma mzee, uko vizuri bro, umetisha. Yeah, alikuwa ni Bless TZ, aliwaambia. Anasema anaitwa Januari Super Mwananchi, anasema da, track iko poa, brother umetisha, umetisha sana. Kuna mshikaji hapa, kuna message aliniambia, anasema anaitwa Dito kutoka na Mabengo, anasema wimbo wako Bless TZ uko vizuri na nimeupenda sana. Sawa, shukrani kusikiza Power 93. Anasema ni aje hapo mjengoni, anaitwa Ferdinand kutokea Panza Mji Mwema Songea mjini. Anasema alikuwa anauliza kuwa afanyaje kufikia malengo yake ya kimziki kwa sababu ana kipaji cha kupiga drums pamoja na kuimba. Swali Bless TZ alijibu hili, atalijibu Bless TZ. Anasema ni aje hapo mjengoni, anaitwa Idi Mandai from Samala Raleo. Anasema naomba irudiwe, naomba irudiwe, naomba irudiwe. Bana ndo Bless TZ aliwaambia hapa, kwa ni best best. Anasema anaitwa Jordan Moses kutoka pande za Mbinga Miao. Anasema kaka umetisha, unajua sana. Nimefurahi sana kuona collab na P Mawenge. Ilikuwa ugumu gani kumpata P Mawenge Bless TZ?
Kwa kweli hapakuwa na nani ugumu wote ule.
Hakuwa ugumu wote.
Yeah, kwa sababu gani wewe? Kwa sababu nishaonesha kwamba ninamtambua kwamba yeye ni nani, ndio maana nikamfuata kama msanii mkubwa.
Ndio. Ndio.
Japokuwa ni bro ambaye tunaishi naye kitaa kimoja, lakini nikamfuata kama msanii mkubwa kibiashara.
Yeah. Ndio.
Lakini akasema wewe dogo, hii ngoma tunaifanya, ngoma ni kali.
Yeah.
Ikawa simple.
Kwa ambaye anakusikiliza sasa hivi anaweza kupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Haya jamani.
Ndio.
Kwanza kabisa tufahamu siku hizi TikTok ndo mtandao ambao pendwa jamani. Si mnaelewa wote jamani?
Ndio tunaelewa Bless.
Andika Bless TZA
Bless TZA.
kuanzia Facebook, Instagram, TikTok.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kote kote huko.
Ndio.
Ila pia naombeni sana kwa watu wangu wa Songea hapa. Kutokana na nimeona wengi sana simu nani kubwa kubwa hizi hawana. Kwa hiyo na watu wangu hapa simu kubwa hawana.
Ndio.
Kwa hiyo 0 7 5 2 80 57 44 0 7 5 2 80 57 44.
Ndio. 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 Bana ndo namba ambazo nataka mcheke Bless TZ bana. Next time tukiwa naye hapa atakuja kutupa maana ya jina lake kwa sababu Blessed ni baraka. Sasa hii maybe jina lake analojiita linamfanya afanikiwe. We don't know. Next time tutakuwa naye hapa atatupa Undani kuhusiana pia na jina lake, kwa sababu jina lake limekaa kibaraka sana.
Hakika.
Bana Bless, tunakushukuru sana.
Thank you.
Karibu Jogoo. Hapa ni nyumbani.
Pamoja sana. Pamoja King Abe.
Yeah, hapa D55 inaendelea na Chris Master yupo. Sasa sisi tunaianzisha D55 kwa track kutoka kwa Bless akiwa na P Mawenge inaitwa Takonda. Enjoy kwa sababu ni best track.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Wewe hapo tuna Chris, hapo utapanda tu. Hamna kupiga kelele.
Vipi kwani mbona nakuita unauchuna?
Hapo sasa mrekodi, inabidi urekodi kubwa imbe ili aonekane yote.
Kwani ni nani alosababisha umenuna?